What was the mission of God to send Jesus Christ?
Ilikuwa ni mkakati gani wa Mungu kumtuma Yesu Kristo?
Is to save the soul
Ni kuziokoa nafsi
and to build the relationship between us and God.
na kuyajenga mahusiano kati yetu sisi na Mungu.
Jesus, he's a bridge that makes me and you
Yesu ndiye daraja linalonifanya mimi na wewe tuwe na mahusiano
to have the relationship with our heavenly Father.
na Baba yetu wa mbinguni.
Without Jesus, we are nothing and we are useless.
Pasipo Yesu sisi sio chochote na hatufai kwa lolote.
And we thank God for sending Jesus to save our soul.
Na tunamshukuru Mungu kwa kumtuma Yesu kuziokoa nafsi zetu.
And we thank Jesus for sending Holy Spirit
Na tunamshukuru Yesu kwa kumtuma Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu ili kwamba tuwe
to dwell in us so that we can have the inner communication
na mawasiliano ya kina mno na Yesu na Mungu mwenyewe.
with Jesus and God himself. So me and you, we know
Kwa hiyo mimi na wewe tunajua Roho Mtakatifu
Holy Spirit is the best messenger.
ndiye mjumbe mzuri.
He's the best messenger that makes us to have connection with God himself.
Ni mjumbe mzuri anayetufanya sisi tuwe na muunganiko na Mungu mwenyewe.
What was the work of the Holy Spirit?
Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini?
And why Jesus?
Kwa nini Yesu alimtuma Roho Mtakatifu ili akae ndani yetu?
He sent the Holy Spirit to dwell in us Is to strengthen our weakness
Ni kutuimarisha katika udhaifu wetu ili kwamba tumtumikie Mungu kwa uaminifu.
so that we can serve God faithfully So Holy Spirit is inside us to strengthen our weakness.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani yetu kutuimarisha mahali tulipo dhaifu.
Holy Spirit is not inside us to condemn us or to judge us.
Roho Mtakatifu hayupo ndani yetu ili kutuhukumu
Because as a human being, we cannot live without wrong.
kwa sababu kama wanadamu hatuwezi kuishi pasipo kukosea.
There is no way.
Haiwezekani hilo.
But we thank you, Holy Spirit, for keeping reminding us to live the life of pleasing God.
Lakini tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa kuendelea kutukumbusha tuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
I mean holy life.
Namaanisha maisha matakatifu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.